Kauli hii imetolewa na kaimu mkurugenzi wa benki ya NMB Bi Lucy Zaipuna wakati wa uzinduzi wa NMB Pamoja Account, ambapo amesema lengo la akaunti hii ni kuziba pengo lililopo kati ya taasisi za fedha na makundi yasiyo rasmi ya kuweka akiba na kukopa kwa kuwasogezea huduma za kibenki karibu yao.
Kwa hiyo sasa NMB itayaunganisha makundi haya yote katika benki ambayo ina mtandao mpana zaidi na benki kubwa zaidi nchini Tanzania, yani benki ya NMB.
Naye afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara ndogo na zakati wa benki ya NMB Philbert Mponzi amesema akaunti hiyo ni mahususi kwa wateja wa benki hiyo na haina makato ya mwezi na vikundi vinaweza kufungua akaunti na kuweka pesa kupitia simu za mkononi.
Utaweza kufungua akaunti ya kikundi pale pale ulipo, ikiwa ni nyumbani kwako, ikiwa katika biashara yako, ikiwa mtaani kwako, utaweza kufungua hii akaunti kwa kupitia simu yako ya mkononi. Utahitaji tu kuwa na kitambulisho cha NIDA ili uweze kufanya hivyo, na hii akaunti itaanza kufanya kazi papo hapo.
Kwa upande wao, baadhi ya vikundi vilivyoshiriki katika uzinduzi huo wamesema akaunti hiyo ni mkombozi kwao, kwani inaenda kupunguza gharama ya usafiri wa kutafuta huduma za kifedha.
Kwani vikundi vyetu vyote kwa 100% vitaweza kuipata hii huduma na kuhifadhi pesa zao mahali salama.
NMB Pamoja Akaunti ni mahususi kwa ajili ya vyama vya kuweka na kukopa vijijini, vyama vya kijamii vya akiba, benki za kijamii vijijini, vikundi vya kijamii vya akiba, mashirika ya kijamii, makundi ya familia na marafiki. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.